Kwenye sekta ya afya tutaendelea na ahadi yetu kama ilivyo kwenye ilani tunayoitumikia sasa, kujenga vituo vya afya kila kata, zahanati kila kijiji, lakini tunakwenda kumalizia hospitali 98 za halmashauri kwa zile halmashauri ambazo hazijapata na hospitali 10 za rufaa kwa mikoa ambayo imekosa hospitali za rufaa. Lakini mengine tunayokwenda kuyafanya ni kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya kama nilivyosema, zahanati, vituo vya afya na hospitali za rufaa na hospitali za wilaya. Lakini pia kuboresha huduma ya mama na mtoto kwa kutoa huduma hiyo bila malipo ili kupunguza vifo vya mama na watoto. Na hapa nataka nipongeze sana Mbeya. Mbeya mmepunguza kwa kiasi kikubwa sana vifo vya watoto, kikubwa sana. Na hii ni kwa sababu serikali yenu imeweka vituo vingi vya kutoa huduma kwa watoto. Mmepunguza kwa kiasi vifo vya kina mama, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili tuweze kupunguza pia vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Lakini serikali yetu tunakuja na mfumo wa bima ya afya ambapo tunakwenda kuimarisha mifuko yetu miwili ya NHIF na CHF ili iweze kutoa huduma za bima ya afya kwa Watanzania wote nchi nzima. Tunakwenda kuongeza uwezo wa kitaalamu na uwezo wa kifedha ili iweze kutoa huduma hiyo, kwa sababu tunatambua kujenga miundombinu ya afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa na wilaya ni jambo moja, lakini kumudu gharama za matibabu ni jambo jingine. Kwa hiyo mfumo wa bima ya afya unakwenda kupunguza mzigo kwa Watanzania kubeba gharama za afya. Utakachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakuwa mwanachama wa mfuko mmoja kati ya hii miwili, na utakapoumwa gharama zitabebwa na mfuko.